Sare.
Mbona mic mpaka zinanizidi kamera mnaniona?
Wataongeaje sasa wanangu?
Of course, mchezo ulikuwa mzuri na ni mchezo wa kiume hasa kama mnavyoona. Dakika 90 zimemalizika bila kupata goli sehemu zote mbili. Sisi tunawashukuru na kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa walioifanya, lakini pia tunawashukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza kwa pande zote mbili kuja kuangalia mchezo huu. Ni mechi nzuri na ni mechi ambayo imetafsiri kwamba ni dabi ya Kariakoo, yani dabi ya nchi tuseme. Lakini yote kwa yote tumeongeza pointi moja katika kapu letu la point. Tunawashukuru msimu huu ambao tunakwenda kuchukua ubingwa, wametuchangia pointi mbili. Mbili zimepotea hewani na wamebaki na mbili. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, wacheze kipolo chao kwanza. Wana vipolo viwili, wana kipolo cha Pamba wamalize, alafu wana kipolo cha ligi wamalize, alafu twende tukiwa sawa sawa.
Tukutane nao.
Bumbuli, labda una lolote la kuzungumza baada ya kuonekana kwa mchezo huu na mzunguko wa kwanza pia kuisha sare?
Bumbuli, matokeo haya yana
Mayele hajatetema leo.
Yani dabi ndio zilivyo. Huwezi ukatabiri dabi nani atashinda nani atafanya nini. Lakini sisi kwa nafasi ambayo tumekuwa nayo mara nyingi tunakiandaa kikosi chetu kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo dabi kuisha kwa sare sio mara ya kwanza katika msimu, kwamba msimu unapita sare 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 sare, sio mara ya kwanza. Ukiangalia takwimu ni mechi nyingi sana ambazo tumekwenda nao sare, au misimu mingi ni tulitoa pacha tukawa yani hatukufungana katika msimu mzima, yani mechi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo huu msimu sio msimu wa kwanza kwenda sare katika mechi zote mbili. Lakini naamini tuna msimu huu mechi ya ufunguzi tuliwafunga, na tukikutana nao tena hawajavuka.
subiri, subiri Bumbuli hapa, subiri.
Tukikutana nao tena waambieni, tukikutana nao tena watakipata cha moto.
Usilete mara yote.
Kwamba kule Arusha patachimbika.
Kwamba
Kule Arusha patachimbika, maybe labda Simba akapata
Arusha kwanza wafuzu. Yani nyinyi msiseme kwamba wamefuzu. Kwani nyinyi Pamba mnawachukuliaje? Au kwa sababu Pamba inafadhiliwa na watu na mashabiki wa Simba? Au kwa sababu Pamba viongozi wake ni watu wa Simba tunawajua, ndio mnaesemea kwamba Simba ishavuka? Sisi tunajua ni mbungi lile, acha lipigwe kwanza, avuke ndio tuzungumzie amevuka.
kwa mantiki hiyo.
Mimi siwezi kumzungumzia Simba kutana nusu finali wakati hajavuka robo finali.
Na Bumbuli, labda kwa kutazama tu baada ya leo kutoa sare na Simba, mbio za ubingwa ziko pale pale.
Yani mbio za ubingwa kwa Yanga nauliza. Watu wa mtaani wanasema ni kama unauliza maswali polisi, sio makofi polisi, sio? Yani mbio za ubingwa ziko pale pale. Pointi 14 kileleni. Yani maana yake unajua hapo, maana yake unajua nini? Yani maana yake Yanga apoteze mechi 4. Alafu inakuwa pointi 12, sio?
Ndio.
Alafu atoe sare mechi 2. Wewe unaona Yanga hii ni ya kupoteza hata mechi moja?
Haiwezekani.
Baada ya wewe kusema kwamba wana roho mbaya, maneno mengi yakaibuka, lakini pia ulisema
Achana na hiyo kitu, achana na hiyo kitu. Roho mbaya wanayo, na kuna mmoja pale ana roho mbaya, ana sura mbaya na ana umbo baya vile vile.
Na uwanja hujajaa.
Ndio nishasema hivyo. Roho mbaya wanayo.
Na uwanja
Labda kwa kulimalizia hili, labda Simba mara zote mnakutana na mnaweza kusuluhu, pengine ya asilimia.
Yani sikilizeni, Mara zote subiri kwanza. Ngoja kwanza, hakuna asilimia kubwa. Simba ndio timu ambayo tumeifunga mara nyingi zaidi tangu tukutane nao. Tumewafunga mara nyingi zaidi na magoli mengi zaidi. Wewe unasemaje mara nyingi sisi tunatoa nao sare?
Kwa leo kutoa sare walikuwa bora zaidi.
Walijitahidi, Simba wamejitahidi sana.
Ina maana wao sio bora kuzidi nyinyi.
Lazima tuwapongeze. Simba katika ligi hii amepoteza mechi 2, ametoa sare 5. Sisi tumetoa sare 3 na hii ya leo ya 4. Utasema nani bora kwenye ligi? Nani bora? Ni wao ni sisi? Kwenye mechi hii wamejitahidi kwa sababu sisi tumeingia tukiwa unbeaten, wao wamekuja kwa kutaka kuonyesha kwamba wanataka kushinda, wa kwanza kutufunga, wanataka kuprove kwa mashabiki wao kwamba labda wametoka kule kwa bahati mbaya, wanataka kuprove kwa mashabiki wao kwamba ndo wanaanza mbio za ubingwa, lakini kote huko wamechemsha, wamepata sare. Kwa hiyo wamejitahidi kupata hiyo sare.